Wapendwa wangu, ninawasalimu wote katika jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibuni tena kwenye darasa letu la chuo cha Biblia. Ninayekuletea somo ni mtumishi mwenzako Askofu Dr. Fredrick Simon wa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana, tunaendelea kujifunza kitabu cha Danieli, unabii wa kitabu cha Danieli. Na leo hii tunaingia sura ya 6. Leo tuko sura ya 6 ya kitabu cha Danieli. Katika sura hii ya 6 kuna vipengele vipatavyo 9. Sura hii ya 6 ninaigawa katika vipengele vipatavyo 9. Kipengele cha kwanza ni mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, ambapo Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu ya hao akawaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mstari wa 3 Biblia inasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Kwa hiyo tunaona kipengele cha kwanza, tunaona baada ya Babeli kuangushwa, Umedi na Uajemi imechukua hatamu sasa kuanza kuongoza kama dola. Ndipo tunaona Dario anaweka maliwali. Maliwali tunaweza tukaita leo ni mawaziri. Anawaweka maliwali 120, na katika wale 120 akaweka wakubwa wao watatu, na katika wale watatu akamweka tena mwingine mmoja ambaye atasimamia na wale watatu. Maana yake huyo aliyekuwemo katika wale watatu ni Daniel, na aliyechaguliwa kusimamia tena watatu ni Daniel, wenzake wawili ni Daniel. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema Danieli akapata cheo. Maana yake ukitoka kwa Dario mwenyewe mfalme, yaani unaingia ni kwa Danieli kama waziri mkuu. Danieli akapata waziri mkuu endelevu. Kumbuka ameanza kuwa na kiongozi mkubwa alipokuwa Babeli, na hata katika utawala wa Umedi na Uajemi bado anaendelea kuwa waziri mkuu. Hiki ni kipengele cha kwanza. Nini nataka kusema hapa? Mungu anapotaka kukuinua hajalishi unatoka wapi. Maana huyu alichukuliwa kupelekwa Babeli kama mtumwa, kama mfungwa, mtumwa, lakini kafika Babeli, Mungu kamuinua. Mungu anaweza kukuinua popote, hata kama sio katika nchi ya kwenu, hata kama ni katika mazingira ambayo hayaeleweki, mazingira ambayo pengine ungefikiria unadharauliwa, lakini Mungu anaweza kukuinua akakufanya kuwa mtu mkuu sana. Mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, wa 9, mstari wa 4 mpaka wa 9 tunaona wale maliwali wenzake sasa wanaona wivu namna gani huyu mgeni aje kututawala. Nitasoma alafu nitakutajia kipengele cha pili. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu. Haleluya! Alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika habari ya sheria ya Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sheria ya Mungu wake. Unaweza kuendelea kusoma mpaka ule mstari wa 9, utapata picha kamili ya kitu gani ninachokiongelea. Kwa hiyo kipengele cha pili, kitu ambacho nakiongelea ni maamiri watafuta sababu ya kumshtaki Danieli. Wanatafuta sababu ya kumshtaki Danieli katika mambo yote ya ufalme.
Pengine wamejaribu kuweka mitego hii na ile na ile, wamepeleka rushwa, wamefanya nini, wanaona Danieli huko hayuko. Na Biblia inasema kwa sababu alikuwa ni mtu mwaminifu. Wamejaribu kumtega nyaraka fulani akashinda. Wamejaribu kumtega pesa, labda wanaziweka ovyo ovyo, alafu wanatega kama ni namna gani wamnase. Wanaona Danieli hanaswi popote. Wakaanza kusema jamani, huyu mtu kumpata kwa habari ya ufalme sio rahisi, labda kwa habari ya sheria ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa habari ya sheria ya Mungu, nikwambie hivi ndugu unayenisikiliza, ni heri ushtakiwe kwa habari ya sheria ya Mungu kuliko kushtakiwa kama mwenye hatia katika mambo ya dunia. Na ndio maana katika Zaburi 1 mstari wa kwanza anasema, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Alafu mstari wa pili anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Ningetamani niseme hivi, tembea katika sheria ya Mungu. Watu wanaweza wakakutafutia mashitaka, wakakutengenezea tuhuma, wakakutengenezea mambo mbalimbali, lakini hayatakuwa na nguvu kwa sababu wewe huna hatia. Ni kweli watajaribu kushindana na wewe, lakini siku zote hawawezi kushinda ikiwa umeamua kutembea katika sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana itupendeze, sheria ya Bwana itusimamishe. Ninachopenda kusema pale ni kwamba jitahidi sana mtumishi wa Mungu, jitahidi sana ndugu uliyeokoka, katika mitego yoyote unayotegewa, hakikisha unashinda, kwa sababu ni mwaminifu na unayesimama katika sheria ya Bwana, na Mungu atakubariki sana. Danieli alifanikiwa kushinda. Jambo la tatu tunaliona mstari wa 14 na mstari wa 15. Mstari wa 14 na mstari wa 15 tunaona basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana. Alikasirika sana. Akakaza moyo wake kumponya Danieli, akajitaabisha kumuokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lisilo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Unaona, wale watu mawaziri ambao walikwenda kumjaribu Danieli wakaona imeshindikana, walilazimika kufanya nini? Walilazimika kumtega Danieli kwa mambo ya Mungu wake. Sheria gani wakaenda kuiweka? Asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa huyu Mungu wa mfalme tu. Unaona, ule mstari wa 7 anasema mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwani, yani walikuwa wamejitandaza, wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya mfalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awa yeyote au kwa mtu awa yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Yaani walijua Danieli siku 30 nyingi, amalize siku 30 hajaomba. Hata siku 30, hata kama wangesema siku 3 kwa Danieli isingewezekana. Wameona bora watege mtego kwa habari ya Mungu. Wanasema atakayeomba Mungu yoyote au atakayeomba mwanadamu yoyote, mtu yoyote, isipokuwa wewe mfalme, basi huyo atupwe katika tundu la simba. Na ukiendelea kusoma unaona hatimaye walianza kumfuatilia na Danieli, lakini Danieli alipogundua, Biblia inasema aliingia nyumbani kwake akafungua madirisha, akiwa chumbani kwake akafungua madirisha kukabili Yerusalemu, yaani anaelekeza Yerusalemu, na akapiga magoti mara 3 kwa siku anaomba. Anamuomba nani? Sio mfalme Dario. Anamuomba nani? Sio mtu wala Mungu mwingine. Anamuomba Yehova Mungu wa Wayahudi. Tunakuja kuona wakapeleka mashtaka kwamba yule mtu hajatii sheria. Wanapeleka mashtaka kwamba tumemuona Daniel, ule mstari wa 11 anasema tumemuona Daniel anaomba dua na anaendelea kumsihi Mungu wake yule wa kule Yerusalemu. Ndio bado Daniel anaendelea kumuomba. Sasa kosa gani? Wakamwambia sasa mfalme, tumtupe kwenye tundu la simba. Dario akakataa. Akakataa na wale mawaziri, manaibu wakakataa. Unaona, madiwani wakakataa, wote wakainuka. Falme, kumbuka sheria yetu ya Wamedi na Waajemi huwa haibadiliki, ikishawekwa imewekwa. Ndio maana ukisoma katika ile Danieli sura ya 2 tunaona kwamba ufalme wa Babeli ulikuwa na nguvu kuliko ufalme mwingine unaokuja. Kwa nini? Kwa sababu mfalme Nebukadreza wa Babeli hakuna mtu ambaye angemlazimisha, angemwekea shinikizo. Lakini Dario watu tu wanambabaisha na ni mfalme, hana sauti kubwa, hawezi kupinga, maana amekataa. Na Biblia inatuambia alipambana nao ili amuokoe Daniel, lakini ikashindikana. Ule mstari wa 14 anasema akajitaabisha kumuokoa hata jua likachwa, yani mchana kutwa kikao kinaendelea, mfalme na mawaziri wake ili amuokoe Daniel, maana alijua Daniel ni mtu mwaminifu, ana roho bora ya kimungu, lakini bado ikashindikana. Na hapa kama ni kipengele cha tatu sasa, unaweza kusema Dario ajaribu kumtetea Daniel, lakini hakuwa na mamlaka ya kutosha. Dario ajaribu kumtetea Daniel, lakini hakuwa na mamlaka ya kutosha. Hicho ni kipengele cha tatu. Kwa hiyo Dario alijitahidi alivyoweza, ile mamlaka yake ilikuwa haina nguvu. Wewe kumbuka Nebukadreza. Nebukadreza amekuwa kichaa, kaingia porini. Ukisoma ile sura ya 5, kakaa porini. Ilikuwa ni sura ya 4. Kakaa porini miaka 7, lakini bado amerudi na amefikia kwenye ufalme wake. Dario hata mamlaka juu ya maliwali, juu ya madiwani, juu ya viongozi walioko chini yake hana. Viongozi ndio wanakuwa na sauti kuliko mfalme. Na inatokea hata wakati mwingine unakuta kanisa, mchungaji hana sauti, anaendeshwa na washirika au wazee wa kanisa ndio wana sauti kuliko mchungaji. Mchungaji hana lolote, yeye ni wa kuelekezwa tu. Hiyo ni mbaya sana. Kanisa haliwezi kufanikiwa kwa maendeleo namna ile. Jambo la nne tunaliona mstari wa 16 na 17. Katika mstari wa 16 na 17 unaweza kuandika Danieli atupwa katika tundu la simba. Danieli atupwa katika tundu la simba. Biblia inasema basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Maana Dario kashindwa kumponya. Sikiliza nikuambie ndugu yangu, wanadamu wanaweza wasikusaidie au msaada wao usiwe toshelevu kwako, lakini bado kumbuka tuna Mungu ambaye hawezi kukuacha. Hata kama wanadamu wote wangekuacha, Mungu yupo kukusaidia. Mungu yupo kukutia moyo. Mungu yupo kukuvusha katika mapito ulionayo. Una mapito ya utumishi, una mapito ya familia, una mapito ya ndoa, una mapito ya uchumi. Kumbuka bado kuna Mungu anayeweza kukupigania na akakuokoa hata kama wanadamu wamekususa wote. Katika ule mstari wa 17 Biblia inasema likaletwa jiwe likawekwa mdomoni pa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote Katika habari ya Daniel. Yaani Dario kakubaliana mpaka anaweka muhuri, anasema na mimi nimeunga mkono ili tendo lifanyike. Mfalme unashindwa na viongozi, Mfalme Dario. Usiwe mchungaji unayefanana na Dario. Biblia inatuambia Danieli akatupwa sasa katika tundu la simba, na mfalme ilibidi aungane na wakuu wake. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, tunaona mfalme, unaweza kuandika mfalme akosa usingizi kwa ajili ya Daniel. Hilo ni jambo la tano. Mfalme akosa usingizi kwa ajili ya Daniel, mstari wa 18 hadi 20. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Haleluya! Huyu Dario kweli alikuwa na mapenzi mazito, mapenzi mazito na Daniel. Na kwa nini alimpenda? Ni kwa sababu aliona ndani ya Daniel kuna haki, kuna uaminifu. Danieli alikuwa mtu mkamilifu kabisa. Ndio anakuja usiku kucha akakosa usingizi, na Biblia inasema anaondoka sasa, anakwenda kule kwenye tundu la simba, anamwambia Danieli, hapo ni asubuhi sasa, Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuokoa na simba hawa? Kwa hiyo tunakuja sasa jambo la sita. Jambo la sita tunaona kwamba malaika amuokoa Daniel, mstari wa 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, na hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Mbele ya Mungu sina hatia, na mbele yako mfalme sijakosa neno. Hii ndicho kilichosababisha Mungu amtume malaika kuja kufunga makanwa ya simba, na simba wa kumdhuru. Niseme nini hapa? Unajua Danieli alikuwa ni Myahudi, na ndani ya Danieli kulikuwa na Yesu ambaye ni Myahudi, simba wa kabila ya Yuda. Yesu kama simba wa kabila ya Yuda, kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5, alikuwa pamoja na Daniel. Na Yesu katika Agano la Kale alijifunua kama malaika wa Bwana, lakini hapa hajatamkwa kwamba ni malaika wa Bwana aliyekuja, na sema ni malaika. Kwa hiyo wakati Daniel anatupwa katika tundu la simba, maana yake Yesu alikuwepo. Kwa hiyo walipo simba wale walipomnusa Danieli, inaonekana waliona kwamba huyu ni simba mwenzetu anayetembea kama mwanadamu, kwa sababu walisikia harufu ya simba wa kabila ya Yuda ndani ya Danieli. Kwa hiyo hawakumdhuru. Ndio maana Danieli anasema Mungu amemtuma malaika wake, wamekuja kufunga makano ya simba, na wale simba hawajanidhuru. Na mimi niseme hivi kwako, mtumishi wa Mungu, Mungu yule aliyeweza kuwaokoa kina Azaria, Mishaeli na Hanania wakiwa katika tanuru ya moto, Mungu yule ambaye aliweza kumlinda Danieli akiwa katika tundu la simba, Mungu huyo anaweza kukulinda na wewe hata unapokuwa katika kipindi kigumu cha kukatiwa tamaa. Mungu yupo. Nikuhakikishie, Mungu yupo. Anaweza kukuacha akakutweza ukapita kwenye changamoto fulani ili apime kilichoko moyoni mwako. Kwa mujibu wa Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 2 na 3, Mungu anaweza kuruhusu tu jambo litokee, lakini yupo kukutetea.
Hawezi kukuacha uaibike, hawezi kukuacha ufe kwa mikono ya waovu kwa kumdhalilisha Mungu wako. Mungu ni mtetezi wa haki, atakutetea. Unaweza kuona kama amenyamaza kimya, lakini anajibu. Daniel anasema Mungu ameniona mimi sina hatia mbele zake, wala sijakosa neno mbele zako, we mfalme. Kitu kingine cha kufanya ili uweze kufanya vitu vizuri, hakikisha namba moja, usiwe na hatia mbele za Mungu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini jambo la pili, wapendeze watu. Fanya mambo mazuri kwa watu. Na Biblia inatuambia katika Luka, hata Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu na wanadamu ni watu muhimu sana. Kuna watu wengine wameokoka alafu wanasema mimi na Mungu tu, mimi na Mungu tu. No, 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 no. No. Hawa wanadamu hutaendana nao kama wanafanya vitu kinyume na Mungu. Lakini vile vitu vya kijamii, vitu vya kawaida, shikamana na wenzako. Usiokoke ukajikuta unamzidi hata Yesu kuokoka, utaangukia pabaya. Sababu hata Yesu alijichanganya na jamii. Yesu alikuwa anahudhuria harusi pale Kana, alitoa hata mchango wa divai. Unaona, Yesu alikuwa anakwenda msibani, lakini tatizo tu alikuwa hawezi kuzika. Akifika msibani ni kufufua, ndio uzuri wa Yesu. Lakini alikuwa anajichanganya na jamii. Sasa na Danieli anaonyesha sijakosa kwa Mungu na sijawa na neno lolote baya mbele yako mfalme. Maana yake Mungu kwanza na wanadamu wote tuwapendeze, inaleta utukufu kwa Bwana. Hilo ni jambo la sita ambalo tumeona ya kwamba malaika amuokoa Danieli. Jambo la saba ni mstari ule wa 23 na mstari wa 24 ambapo tunasoma habari ya, unaweza kuandika Danieli atolewa na maadui watupwa. Maana yake anatolewa kwenye tundu la simba na maadui wanatupwa ndani ya tundu la simba. Mstari wa 23 unasema basi mfalme akafurahi sana akaamuru wamtoe Danieli. Sasa ndio kanguvu naye kakapata sasa, kakutoa amri wamtoe Danieli katika lile tundu, kwa sababu kwenye mkataba waliokuwa wameandikiana walikuwa hawajasema kwamba akitupwa asitolewe. Sasa mkataba ulikuwa ni kutupwa, lakini kutolewa haikuwemo kwenye mkataba walioandikiana. Kwa hiyo kisha tupwa, amelala kule usiku kucha, sasa asubuhi atolewe sasa, na anatolewa akiwa hana dhara lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Haleluya! Nafurahia sana ya maneno. Biblia inasema hivi, mstari wa 24, falme akaamuru nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Daniel, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Naona hawajafika hata chini, tayari simba wameshawadaka, tafuna tafuna vipande, maliwali wote wakatafunwa, mawaziri wote. Kwa hiyo simba walifaidi sana, wamemwacha mpako mafuta wa Mungu Danieli, na wanatafuna sasa watu wasiomcha Mungu. Na mimi nikwambie hivi, wewe ambaye hujaokoka, usipokaa na Mungu sawasawa, iko siku utatafunwa. Unaweza utafunwe na simba, ukatafunwa na ukimwi. Kwa hiyo ni vizuri ukae vizuri na Mungu. Kwa hiyo wale watu Danieli alipotolewa yuko salama, wale watu wakatupwa. Jambo la nane, tunaona sasa Dario anapata ujasiri, anatoa tangazo. Unaweza kuandika tangazo la Dario kwamba Mungu wa Daniel aabudiwe. Ni ule mstari wa 25 mpaka 28. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na mataifa yote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Daniel.
Jina la Bwana libarikiwe. Maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Mstari wa 27, yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. 28, mstari wa 27 anasema ndiye aliyemwokoa Danieli na nguvu za simba. Kwa hiyo tunaona hapa katika mstari huu wa 24 na 25, 24 na 25, tunaona mfalme anatangaza kwamba jamani, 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 lazima huyu Mungu wa Danieli aabudiwe. Mungu wa Danieli aabudiwe. Hilo ni jambo la 8 ambalo tumeliona. Lakini jambo la tisa ambalo ninatamani kulisema ni ule mstari wa 28. Basi Danieli huyo akafanikiwa. Ile jambo la 9 sasa unaweza kuandika hatima ya Danieli. Hatima ya Danieli. Biblia inasema basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya mapito, baada ya changamoto, Danieli kasimama na Mungu hakutetereka. Mwisho wake ukawa ni wa kufanikiwa sana. Na mimi nataka niseme hivi, kama unamtumikia Mungu na unamwamini Mungu katika kweli, tarajia uwe na mwisho wa mafanikio. Mwisho wako uwe wa kufanikiwa. Hili ndilo jambo ambalo natamani kuambia. Danieli aliishia kuzuri, maadui wake wote wakaanguka. Unaelewa mwenyewe kwamba Kumbukumbu la Torati 28 nasema adui zako wakikujia kwa njia moja wataanguka mbele yako kwa njia saba. Mungu yupo, usiogope, ana uwezo wa kukutetea. Kwa hiyo tumeona kisa cha Daniel na tumeona jinsi ambavyo Daniel alivyosimama na Mungu na hatimaye Mungu akamfanikisha hata mbele ya ufalme wa Dario na ufalme wa Koreshi Mwajemi. Mungu akubariki, nikutakie neema ya Kristo iweze kuwa pamoja na wewe. Hata na wewe wakikutafuta mashtaka popote wasikupate, ila kwa Mungu. Kwa Mungu wako acha tu wakushtaki. Na Biblia inatuambia katika Petro, ni afadhali kushtakiwa kwa kutenda mema kuliko kwa kutenda mabaya. Afadhali ushtakiwe ukiwa unatenda mema kuliko kuonekana unatenda mabaya. Mungu akubariki. Nikuonyeshe vitabu kidogo ambavyo nimeviandika. Hii kitabu cha Danieli tayari nimekiandika. Kuna kitabu hiki hapa. Haya yote ambayo ninafundisha ninatoa katika kitabu hiki cha fafanuzi rahisi ya kitabu cha Danieli. Unaweza ukipata kwa njia ya mtandao au kama hard copy unaweza kupata kitabu hiki. Na kitabu cha Ufunuo wa Yohana nimekifafanua kwa kina sana, unaweza ukipata hapa. Kuna kitabu cha uchunguzi wa Agano Jipya, nimefafanua kitabu cha uchunguzi wa Agano Jipya ambapo nimefafanua vile ile miji yote, historia ya ile miji: Efeso, Kolosai, Thesalonike, Galatia, sijui Korinto. Nimefafanua historia zake tangu huko nyuma na kwa nini iliitwa majina hayo. Kuna kitabu cha muhimu sana hapa. Nikaandika kitabu cha Matendo ya Mitume kufafanua, maana hiki kitabu ni cha muhimu sana, cha misingi ya utume na namna ambavyo kanisa la kwanza lilivyotenda kazi. Hiki kitabu cha muhimu sana. Na kitabu cha mambo ya mwisho. Ukipata kitabu cha Danieli, ukapata kitabu cha Ufunuo, ukapata na kitabu cha mambo ya siku za mwisho, yani eschatology. Umepata dose kamili ya mambo ya eschatology. Hivi vitabu vitatu sio vya kukosa hivi vitabu vitatu, maana vyote vinategemeana.
Kwa wana praise, watu wa kusifu na kuabudu. Kuna kitabu chenye fafanuzi nzuri kusifu na kuabudu kibiblia iko hapa. Wale wanaopenda maombi, kuna kitabu cha maombi na maombezi yenye matokeo hapa. Kwa wale ambao ni wanatheolojia, nimefafanua manabii wadogo, wasomi mnaosoma vyuo vya Biblia, au napenda kupanua elimu yako vizuri, ni mtumishi wa Mungu. Nimefafanua vitabu 12 vya wale manabii wadogo kuanzia Hosea mpaka Malaki kwa kina vizuri sana. Hapa nimeandika kitabu cha Warumi kwa kina sana, nikifafanua mstari kwa mstari na yale maneno yote magumu nimeyafafanua. Kwa Kiebrania inasema nini, kwa Kiswahili inasema nini, kwa Kiingereza inasema nini, yote nimefafanua kwa kina. Na humu ndani nimeandika historia ya maisha ya Paulo. Wale mnaopenda kujua historia ya maisha ya Paulo tangu kuzaliwa kwake, elimu yake mpaka kufa kwake, unavipata humu. Kuna wengine hawajui kwamba Paulo alikuwa na degree 4. Soma kitabu hiki. Lakini kuna kitabu hapa cha Lifahamu Kanisa Lako. Hii kitabu cha Lifahamu Kanisa Lako nimeeleza historia mbalimbali ya makanisa. Historia ya Anglican, historia ya Katoliki, historia ya Lutheran, historia ya Presbyterian, historia ya Pentecost, historia ya makanisa mbalimbali iko humu, ili uweze kumshuhudia mtu vizuri. Kama unadhani kwamba hajatembea vizuri, jua historia yake na misingi ya imani na wapi ambapo kama ni kuteleza wameteleza. Unaweza kupata humu na majibu kwamba huyu aliyeteleza utamsaidia namna gani. Kitabu hiki kitakusaidia. Kuna kitabu cha uhusiano wa Israeli na kanisa. Nimeandika kiujumla, nimeandika vitabu vingi, sio hivi tu, vipo na vingine vingi unaweza kupata. Ukitaka weka oda yako, nitakutumia orodha ya vitabu na bei zake, na utaniambia ni vitabu gani unavyohitaji. Pia nikukaribisha kwenye masomo yetu ya chuo cha Biblia. Mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia. Unataka kukaa darasani au unataka kusoma online, wasiliana na mimi. Au unataka kuuliza maswali, wasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp 06. Wale walioko nje ya nchi, anza na alama ya kujumlisha +255 629 891 808. Hapo utanipata kwenye WhatsApp. Hata kwa wale walioko Tanzania unaweza ukanipigia moja kwa moja. Namba yangu nyingine ni 0755 911 332. Nikutakie neema ya Kristo. Shalom, shalom. Amen.